Amos, niko hapa kwa neno moja tu, kwa lengo moja tu. Haki siku zote huwa haiombwi. Haki siku zote huwa haiombwi, huwa inachukuliwa na huwa inatakwa. Tumekuja hapa bila ugomvi, ila kutaka haki yetu ya kuabudu. Na nitoe tu angalizo kwamba sisi hapa ni Wakristo kwenye hii nchi, tuna uhuru wa kuabudu bila kuvunja kanuni na taratibu za nchi, na hatujavunja kanuni zozote. Hatujavunja kanuni zozote, hatujavunja sheria zozote. Tuko hapa kutaka nafasi ya kuabudu. Hebu waza, kanisa ndio linalosaidia watu, watu wasijiue, watu wasigombane, waishi kwa amani, wasitumie madawa ya kulevya. Lakini kanisa hilo unalifungia leo kwa mambo ya ugomvi yenyewe wawili, jambo ambalo linaathiri taifa zima. Mikoani kule vijijini wamefanya nini? Unafungiaje watu mpaka kule vijijini? Wanajua nini kinachoendelea? Kwa tuko hapa kudai haki yetu ya kuabudu kama wenzetu Waislamu. Mbona wenzao waabudu Ijumaa? Mbona Wakatoliki waabudu asubuhi? Inakuwaje sisi unatufungia tusiabudu? Sisi hatuwezi kuacha kuabudu, tutaabudu popote. Mtakapotupeleka magerezani tutaabudu, ama barabarani tutaabudu, ama tutaabudu, kwa sababu kuabudu ni takwa la uhuru wa katiba na ni takwa la haki ya mtu. Mungu ameturuhusu sisi kuishi kwa amani kwenye hii nchi. Tusitumie huo mwanya kuminyana, kusingizia kwamba tunataka kuvunja amani. Hamna amani, nyie ndio mnataka kuvunja amani. Utazuiaje kanisa liko pale? Maelfu ya watu wanaabudu barabarani kwenye jua, jengo lao liko pale. Wamekaa mapolisi pale, mapolisi wenyewe hawaabudu. Lakini sisi tunaoabudu tuko nje barabarani hapa. Watoto wako hapa, wengine ni wadogo. Huwezi kumzuia mtu asiabudu. Kwa tunataka haki yetu ya kuabudu, hatuna lingine, hatuna ugomvi. Na nataka niwaambie Watanzania, tunaelekea kwenye uchaguzi. Hivi hawa watu kweli utawaambia nini wakupenda wakuchague? Nikuulize, hawa watu utawaambia nini wakupenda wakuchague? Unaweza kusema watu wadogo, makanisa 2000. Na hao makanisa 2000 wana marafiki zao, wana ndugu zao vijijini. Unafikiri wao utawaambia nini? Unafikiri hao wajinga? Nataka tujue kwamba tunataka uhuru wa kuabudu, hatutaki kingine, hatutaki ugomvi, hatutaki shari na polisi wala serikali. Tunachotaka ni uhuru wa kuabudu tu basi.